Hassan Baki, mimi ni mwekezaji wa Mr. Kuku Farms. Kiukweli kabisa sisi wawekezaji tuko zaidi ya 4,500. Lakini kilio chetu kikubwa, na kwa nini tumeweza kukutana hapa, kwa sababu mpaka sasa hivi wawekezaji wote hatufahamu hatima ya pesa zetu tulizowekeza kwa kampuni ya Mr. Kuku. Na dokumenti ambazo tuliziona sisi tuliona ni sahihi, ndizo zilizotupa uhuru wa kuweza kuwekeza pesa zetu pale. Lakini baada ya tatizo kutokea, mpaka muda huu tunavyozungumza, sisi hatujajua hatima ya pesa yetu tutaipataje tukiwa kama wawekezaji. Hatuna sehemu pa kusemea isipokuwa tumechukua nafasi hii kwa kukuomba Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, wewe tunafahamu ni mkombozi na ni msikivu kwa wanyonge na pia upo kwa niaba ya wananchi wako. Sisi kilio chetu ni kikubwa. Ukiangalia idadi ya watu 4,000 ni idadi kubwa sana, na watu hawa kila mmoja anaumia ndani ya moyo wake kuhusikana na pesa ambazo aliwekeza. Pesa hizi tulizipata katika mazingira magumu sana. Kila mmoja ana njia yake ya utafutaji na kuweka pesa yake, lakini mpaka leo hili swala linakuwa sintofahamu. Hatuna mtu wa kuweza kumpelekea malalamiko yetu, isipokuwa tunafahamu kwa kupitia media hizi. Mheshimiwa Rais, sisi tunakuomba ulisimamie swala letu ili tuweze kupata haki yetu. Sisi tulifanya kutokana na wewe sera yako inavyozungumza kwamba sasa hivi tunaelekea kwenye uchumi wa kati na tunapaswa tujitume katika njia tofauti tofauti ili mradi tuweze kukuza uchumi wetu wa nchi yetu ya Tanzania. Lakini kilichotokea kinakuwa ni kinyume na hichi ambacho tunakiona hapa. Hatuna ufahamu zaidi kisheria nini ambacho kipo, lakini sisi tunasimama kama wawekezaji kwa sababu hatujui pesa yetu tutaipata vipi. Naomba Mheshimiwa Rais, utakapopata taarifa hii utufikirie sisi wananchi wako, tunahitaji tuweze kupata hiyo pesa. Kuna watu wamewekeza mpaka muda huu wameshapata matatizo makubwa. Ni matatizo gani? Sisi tunafahamu kwamba matatizo aliyoyapata, kuna watu wamepoteza wazazi, kuna watu wamepoteza ndoa zao, kuna watu wamepoteza uaminifu, kwa sababu kuna baadhi walichukua hizo pesa kwa ajili ya vikundi, wakenda kuwekeza ili vikundi vyao viweze kukua, lakini mpaka sasa wamekuwa katika majaribu makubwa sana, kiasi kwamba hakuna mtu ambaye anaweza akakuamini kirahisi kwamba pesa imepotea kwa kuwekeza kwa Mr. Kuku. Mheshimiwa, tuna mengi sana ya kuzungumza, lakini nafasi tulio nayo ni ndogo, lakini naamini kwa machache ambayo tunayazungumza hapa utayapokea, kwa sababu wewe ni msikivu na pia wewe ni mtendaji. Tunaomba utusaidie katika hili. Sisi hatuna pa kupeleka kilio isipokuwa ni sehemu mbili tu. Sehemu ya kwanza ni kwa Mwenyezi Mungu ambaye ndiyo muumba wa kila kitu. Sehemu ya pili ni wewe mtukufu Rais ambaye unaiongoza Tanzania hii, na wewe unapenda haki, hupendi manyanyaso na hupendi watu waonewe. Tunaomba utusaidie. 4,500 ni watu wengi, ukizingatia hao watu wote wana familia, ina maana masononeko hayo yapo nyuma ya familia. Ukifanya mahesabu ya haraka, kuna watu wengi wanaumia na familia zao. Wengine wamewekeza kwa dhumuni la kulipia ada za watoto wao, wengine wamewekeza kwa ajili ya kuuguza wazazi wao, wengine wamewekeza kwa ajili ya kukuza uchumi wao wa kimaisha, lakini yote yamesimama. Tunaona giza mbele yetu. Tunaomba sana utusaidie Mheshimiwa Rais. Jambo jingine ninalotaka kulizungumza tena, sisi hapo unavyotuona kwamba ni kweli tumewekeza pesa zetu kwa Mr. Kuku, lakini jambo lililopo bado hatujapata muongozo wapi pa kwenda kusemea jambo letu, na ndiyo maana tumejaribu kutafuta njia hii ili iweze kufika kwako Mheshimiwa Rais.
Kwa jina naitwa Julian Msaki, ni mmoja wa wawekezaji kwa Mr. Kuku. Naomba niendelee hapo kwa kaka yangu alikotoka. Ni kwamba mimi pia niliwekeza pia kwa ajili ya kumuuguza mama yangu, na bahati mbaya alifariki pia baada ya kuona haya mambo ya Mr. Kuku yanayoendelea. Mungu amlaze mahali pema peponi. Nilichokuwa nakiomba kwa mheshimiwa wetu Rais, Rais wetu ni mtu unayependa kusikiliza kila mtu, na ni rais wetu ambaye hutaki kuona mwananchi wako ananyanyasika katika matukio ambayo hayako vizuri. Nilikuwa nakuomba rais wetu, kutokana na hili lililotokea kwa Mr. Kuku, wengine tumekopa hela kwenye vikundi, tuna marejesho, wengine ndo kama tulivyokopa hela kwa ajili ya kuuguza na hatimaye yakaondoka. Tunakuomba Mheshimiwa Rais uliangalia hili kwa jicho la pili, hili tatizo letu liloko kwa Mr. Kuku, kwa maana ni wengi kabisa wana uchu wa kufanikiwa maendeleo, na ndio maana ulisema asiyefanya kazi na asile, lakini tulijikuta tumejing'amua, tumeingia kwenye mikopo, kwenye madeni, kwenye ada za watoto shuleni, kwenye kila namna ya kutafuta riziki kwa kuweza kwenda kuwekeza na kwenda kununua wale kuku na kuwekeza na sisi kuja kupata faida, ili kesho na kesho kutwa nchi yetu isiendelee kuitwa ni nchi ya maskini. Kila mwananchi aendelee kujikwamua na kufanya kazi kwa bidii. Ninachokuomba Rais, sisi kama wanawake na kama mimi mwanamke, nakulilia uweze kwenda kutusaidia, uende kwenda kutusikiliza haya maombi yetu, tuweze kwenda kujua tunapataje zile pesa na kwenda kulipa yale ambayo tunaenda kwenda kukopa kwenye makampuni na kwenye mabenki na kwenye vikundi, ili tuweze kwenda kuendeleza ule mradi wetu, uweze kwenda kuendelea pale kwa Mr. Kuku, tuweze kwenda kuendelea kuwekeza, tuendelee kwenda kufuga, na kila mwananchi aweze kwenda kupata fursa ya kujiongeza kipato chake. Nakuomba sana Rais, baba yetu, utusikie huko ulipo, utusikie, usikie maombi yetu. Wananchi 4,500 ni wengi sana, ni uwekezaji wa viwanda ambao utatuwezesha sisi hata watoto wetu baadaye kwenda kuendelea kwenye masomo yao. Utatuwezesha baadaye vijana wetu kwenda kuendelea kupata ajira, kwa sababu pia ile kampuni iliajiri watu wengi, iliajiri vijana mbalimbali, iliajiri watu mbalimbali. Na kweli ule mradi wetu ni mradi ambao ulitusisimisha na kutuhamasisha tuendelee kwenda kuwekeza. Ni hayo tu Mheshimiwa Rais, naomba tusikilize. Wamama tunalia kwa sababu wengine ni wajane, wengine ni yatima, wengine wapoteza pia familia zao, wengine wamechanganyikiwa kabisa juu ya hili. Baba yetu wa nchi yetu Rais John Pombe Magufuli, tunakuomba utusikilize, utusikilize kwa kweli, utusikilize kwa moyo tunaokulilia baba, utusikilize, utusaidie turudi kwenye ule mradi wetu na kwenye pesa zetu, tuweze kwenda kuendelea na kazi ya kujenga taifa letu la Tanzania. Asante sana.
Mnayeniona hapa mbele kwa jina naitwa Rafa Hamidu Chokala. Mimi ni kati ya wawekezaji kwenye kampuni ya Mr. Kuku. Tupo takriban watu 4,500 na zaidi ambao wako Tanzania na wengine wako nje ya Tanzania. Niliwekeza kwenye ule mradi wa kuku kwa sababu maisha yangu yote mimi ni mfugaji. Na kwa umri wangu niliofikia, kwa maana mume wangu ameshastaafu na tushakuwa watu wazima, nikaona kwamba ule mradi utatufaa katika maisha yetu ya kila siku. Hapa nilipo nimeathirika kisaikolojia, nimeathirika pia kifamilia, kwa sababu nina mgonjwa nyumbani, nina mume ambaye ana kisukari. Hela yote iko huko kwa Mr. Kuku, siwezi hata kununua ile kadi ya bima ya afya hapa mnaponiona. Kwa hiyo nachokuomba Mheshimiwa Rais John Pombe Magufuli, wewe ni baba yetu, wewe ni rais wa wanyonge, wewe ni mpenda haki, wewe unayewasikia Watanzania wako. Niko hapa kama mwanamke, niko hapa kama mama niliyoathirika kisaikolojia, sijui mbele wala nyuma. Tunakuomba Mheshimiwa uingilie kati hili swala, ili sisi wananchi wako ambao tunadai kampuni ya Mr. Kuku tupate haki yetu, kwa sababu ule ni mradi ambao tulikuwa tunautegemea watu wengi katika nchi ya Tanzania, hata nje ya nchi. Kuna watu mpaka South Africa wamewekeza katika huo mradi. Ninaomba baba utusikilize, tunaomba baba utusaidie, tunakuomba mheshimiwa uingilie kati. Tunajua kwamba unatusikia na unatuona na hatuna mahali pa kwenda kujitetea, maana akaunti zimefungwa na sisi tunahitaji Hizo pesa kwa ajili ya kutusaidia katika familia zetu. Tunaomba usikie kilio chetu, ukiwa kama baba, ukiwa kama mlezi, ukiwa kama mkuu wa nchi ya Tanzania, ingilia kati utusaidie sisi wananchi wako ambao tuko zaidi ya 4,000 na tulitegemea kwamba ule mradi utatusaidia katika maisha yetu, wengine wasomeshe watoto, wengine wasaidie katika mambo mbalimbali. Mheshimiwa Rais, tunakuomba uingilie kati hili swala. Nakushukuru sana, ninajua kwamba aombaye anapewa. Kwa hiyo sisi tumekuomba baba, utatusaidia. Tunakushukuru sana Mheshimiwa Rais in advance.
Mimi ni William Gyabuso Munyaga, ni mzee mstaafu. Kwa bahati mbaya ninao watoto wangu ambao wamenitangulia, wameshakufa. Kwa maana hiyo sasa ninao wajukuu wanaosoma, maana yake wananitegemea. Sasa nilipopata haya matangazo ya Mr. Kuku na jinsi yalivyokuwa yakitangazwa na jinsi in fact nilimwona hata yeye mwenyewe Mr. Tarek akanionyesha jinsi mpango wenyewe ulivyo, kiasi unachowekeza, percentage unayopata. Basi nikaona ikanivutia kwamba hii sasa ingeweza kunisaidia mimi na familia yangu, kwa maana kwamba hata watoto wangu, wajukuu zangu hao wanaonitegemea mimi baada ya watoto hawa kufa, basi nitaweza kuwasomesha. Na nimewahi kupata pesa kutoka kwao mara mbili, na pesa hiyo imepitia benki. Nimeingia kwenye akaunti yangu ya benki, kwa sababu mimi kama mstaafu nina akaunti benki NBC yangu, hata pension yangu ndogo inayoipata inapita pale. Basi hiyo pesa ilipita pale, imekuwa ikipita pale kwa sababu ni mara mbili nime draw kutoka pale. Sasa wakati huu ambayo tarehe 7 mwezi wa 7 nilikuwa napata mafao yangu mengine na kuendelea kuwekeza, basi ndio hiyo nayosikia imezuiliwa na serikali, imekuwa frozen. Sasa tatizo ninalolipata hapa ni langu mimi nyumbani na familia yangu pamoja na hawa watoto wategemezi hawa, sina msaada nao, ninashindwa kabisa namna ya kuwasaidia. Hapa ndipo nilipotegemea kuwasaidia. Kwa hiyo basi, Mheshimiwa Rais, nakuomba na mimi binafsi, kabla labda siwezi kuzungumzia watu wengine, ingawaje tuko watu wengi, kila mtu na shida zake. Mimi naomba binafsi yangu uweze kunifikiria kwa njia hiyo, na kwa ajili hiyo basi na wenzangu wote ambao wana matatizo yao. Bila shaka kuna wengine watakuwa na matatizo kama yangu, au pengine zaidi yangu mimi, au pengine tuko sawa. Basi kwa maana hiyo basi tunaomba utufikirie sana tuweze kusaidiwa.
Jina naitwa Mr. Carl Israel, najulikana. Ni mwekezaji wa Mr. Kuku kwa miaka 2 sasa. Toka nimeifahamu Mr. Kuku, niliifahamu kupitia WhatsApp. Baadaye nikaja nikafahamiana naye mhusika mwenyewe, nikadadisi kwamba vipi na mradi unaenda vipi. Baada ya kufanya tafiti zangu nikajiridhisha mpaka nyumbani kwake, nikaamua kujoin for 2 years now. Kwa hiyo kwa kipindi chote hichi nimefanya naye ufugaji wa kuku na nimepata mara kadhaa faida yake, kwamba nilikuwa nikiona uhalisia wa biashara inayofanyika, na sikuweza kutambua mpaka mwezi wa 4 ilipotokea hii hali ya kwamba akaunti zimefungiwa, kwamba bwana anashikiliwa akaunti zake kwamba zimezuiwa na serikali kwa uchunguzi. Baada ya hapo tulikaa zaidi ya miezi 4 Mpaka imefika mwezi wa 8 tarehe 10 tukasikia amekamatwa na serikali kwa tuhuma za uhujumu uchumi na utakatishaji pesa. Lakini sisi ombi letu kuu hatukuyafahamu hayo. Serikali tunaiachia yenyewe ifanye uchunguzi wake unaostahili mpaka pale itakapothibitisha kwamba makosa ni yapi. Sisi ombi letu kwa serikali ni kwamba tunaomba, sisi ni wananchi na ni wananchi wanyonge ambao kila mmoja ametoa pesa zake kwa namna anazozijua. Amekuja pale kuwekeza ili apate kipato cha kujiinua, na kama rais wetu Magufuli anavyosisitiza, hii ni Tanzania ya viwanda, na pale tulikuwa ni kiwanda cha uzalishaji wa kuku, watu tukiwa tunafuga, na sasa kulikuwa kuna kiwanda kingine cha masuala ya chakula. Kwa hiyo tulikuwa tunainuka sisi vijana na wazee na wanawake walikuwa wakiinuka kupitia ule mradi. Naomba rais aliangalie kwa jicho la tatu kwamba niwasaidieje wananchi wangu ili waweze kuendelea na hii hali. Na kama kuna kosa la kati ya mwekezaji au mwenye mradi, basi serikali imwajibishe huyo mtu mmoja mmoja, lakini si watu wote 4,500 kuumia kwa ajili ya mtu mmoja. Tungeomba Mheshimiwa Rais atuangalie kwa hili kwamba wawekezaji hao watu 4,500, kuna familia nyuma zinazotegemea. Unaweza ukashangaa 4,500 kuna watu kama milioni nyuma wanatuangalia sisi. Kwa hiyo Mheshimiwa Rais, tuangalie kwa hilo kwamba sisi ni wawekezaji wanyonge na ni wananchi wako. Najua ni msikivu na ni mnyenyekevu kwetu. Tunakupenda sana na sisi na wewe pia unatupenda. Kwa hiyo tunaomba utusaidie kwa hilo.
Kwa hiyo wale kuku niliweza kuwaona, lakini tatizo limekuja, kampuni yetu tunakuja kupewa mashtaka ambayo ni ya kwamba ni mashtaka ya utakatishaji na ya kwamba si ufugaji. Lakini mimi ninachoomba kwa Mheshimiwa Rais, ninakuomba Mheshimiwa Rais uliingilie kati katika hili jambo, uweze kutusaidia. Kwa hakika sisi ni wawekezaji na sisi tuliweza kuona vitu vilivyoweza kutushawishi katika swala lile la Mr. Kuku. Naomba utusaidie Mheshimiwa Rais. Asanteni.
Usiache kusubscribe katika akaunti yetu ya YouTube channel na kisha bonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata kila aina ya matukio mbalimbali, iwe ya ndani au ya nje, kutokea hapa hapa Jamvi Online TV.